Ukiona bado kuna tabia za ulimwenguni katika maisha yako, ukiona bado kuna muonekano wa kiulimwengu katika maisha yako, jua bado hujavunjwa vunjwa. Tafuta kuvunjwa vunjwa. Ukiona bado unapenda umbea, hakika bado hujavunjwa vunjwa. Ukiona bado unapenda kusengenya, hakika bado hujafanyaje? Hujavunjwa vunjwa. Ukiona unaweza kumnena mwenzako vibaya, bado hujavunjwa vunjwa. Kuna sehemu ambapo unapaswa kukutana na Mungu au umfanyie ibada, naye avunje hiyo tabia, avunje huo muonekano. Hitaji kubadilika kuanzia sasa. Na hali ya kubadilika itokani kwa kusema naamua kubadilika. Hapana, kuna sehemu ambapo unapaswa umfanyie Mungu ibada. Halo?
Yes.
Kwani mara ngapi unasema hii tabia siitaki, naichukia, nataka niache, na bado unaitenda? Kwa namna ya kimwili tabia iondokagi hivyo. Oh, tabia inabadilishwa ndani ya ibada. Unaweza kusema nachoka kuzini, nachoka zinaa, nachoka uongo, nachoka kumsengenya mtu, nachoka kumwongelea mtu mabaya tu. Lakini kesho kuna mtu anakuja unamsengenya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ibada ndio badilisha mtu. Maana kuna watu wengi wakinitafuta, nikisikiliza issue yako, naambia tukutane ibada.